Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Vijana wahandisi 123 waliosajiliwa na Bodi ya Usajili Wahandisi HRB wamepewa mafunzo ya ujasiriamali na ubunifu wa kibiashara ili waweze kujiajiri wenyewe kwa kufungua makampuni yao binafsi ya ujenzi na shughuli nyingine mbalimbali kulingana na kozi walizosoma badala ya kusubiri ajira kutoka serikalini. Ceres Foundation ndiyo iliyoandaa mafunzo hayo ya siku 4 ambapo vijana hao waliwasilisha bunifu zao kwa wataalamu wa kujenga uwezo kwa wabunifu walioongozwa na mkurugenzi bunifu Ri Jing Yang.
Spray on the leaves. When the leaves they turn to dry, you can spray on the leaves and they will get back to life. And also you can pour direct on a plant. When you pour it direct on a plant, it gains and it gets back to life.
Mkurugenzi mtendaji wa Ceres Foundation CPA Deborah Wami amesema mafunzo hayo yamekuja baada ya vijana wengi wahandisi kukosa ajira, tofauti na ilivyozoeleka zamani kwamba kila walipohitimu masomo yao walipata ajira ya moja kwa moja kutoka serikalini ama makampuni binafsi.
Miaka hiyo ya zamani walikuwa wachache wanapata ajira moja kwa moja, lakini sasa mambo yamebadilika. Vyuo vinatoa graduates wengi ambao ni engineers kwa kada, kwa engineering aina mbalimbali, lakini wengi wako nyumbani, wengi wamekosa ajira, wanamaliza program mbalimbali za ERB, lakini unakuta baada ya hapo wanashindwa waende wapi. Kwa hiyo tumeamua tu focus na kundi hili ambalo ni kama vile bado lilikuwa lijaangaliwa tofauti na makundi mengine, na tumeweza kuona kuna changamoto mbalimbali. Lakini katika Ceres Foundation kuna engineers ambao wana uzoefu wa muda mrefu, wanajua soko lilivyo katika fani nzima ya uhandisi. Na Ceres Foundation kupitia wale maengineer ambao wana uzoefu wakaona ni vizuri kuweza kuelekeza nguvu kwa vijana wahandisi waweze kuwaonyesha fursa zilizopo katika uhandisi wao kama vijana, na wasitegemee kuajiriwa kwa sababu ajira ni chache. Kwa hiyo kupitia Ceres Foundation na wale wahandisi wazoefu katika Ceres Foundation tutawapatia elimu ya ujasiriamali, ikiwa ni pamoja na kuwasaidia kufungua makampuni yao binafsi ya ujenzi, makampuni yao binafsi ya consultants, na waweze kuandaa proposals na kuweza kufanya kazi aidha katika makampuni ambayo watayaanzisha kupitia Ceres Foundation baada ya kuwapatia elimu, au kupitia vikundi ambavyo leo hii katika mafunzo tumeweza kuyapata. Hilo ndio lengo hasa kubwa. Ceres Foundation inadili na vijana wahandisi na ni mojawapo la kundi la vijana ambalo pia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameelekeza nguvu huko. Kuna fursa mbalimbali kwa vijana wa mtaani kama vile bodaboda, lakini sisi hawa ni vijana wahandisi ambao ni professional kabisa. Tunaamini baada ya mafunzo haya na vikundi ambavyo wao wahandisi vijana wametengeneza kupitia fursa mbalimbali ambazo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameziweka kwa serikali, wanaweza wakapata nao manufaa.
Naye mwenyekiti wa Ceres Foundation Mhandisi Josephat Shehemba amesema kutokana na miradi bunifu mizuri waliowasilisha wanafunzi hao watachuja na kupata mshindi mmoja atakayekwenda kushindanishwa kitaifa.
Kwanza wametengeneza network, lakini cha pili pia baada ya mafunzo haya tumefanya mchujo kwenye zile proposal au identification ya miradi yao ambao wameiwasilisha. Mwisho wa siku tutafuata mshindi mmoja ambaye atashindanishwa kitaifa. Hawa organization waweze kujitokeza ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu hii nchi ni ya kwetu na itajengwa na Watanzania pia. Kwa kama kuna foundation nyingine zaidi, basi na washauri waweze kujitokeza tuweze kuwasaidia vijana wa Tanzania, kwani taifa la Tanzania litaendelezwa na Watanzania pia.
Msajili msaidizi mashirika yasiyo ya kiserikali Mwanaisha Ali amewataka wahandisi hao watafute wafadhili na pia waombe mikopo ya 10% ili waweze kuendeleza bunifu zao kwa ajili ya matokeo chanya.
Tunawashukuru sana Ceres Foundation. Ni shirika ambayo inapatikana katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam ambayo imefadhili mafunzo haya. Tunawashukuru sana, lakini natoa wito kwa vijana ambao wamepata haya mafunzo na kuandaa maandiko yao mbalimbali, watafute ufadhili. Wana mawazo mazuri, mawazo ambayo yataleta tija katika jamii yetu. Watafute wafadhili, lakini kwa upande wa sisi serikali na wasii vijana wajiunde katika makundi waweze kuomba fedha kupitia mikopo ya 10% ambayo inapatikana katika kila halmashauri katika nchi yetu ya Tanzania.
Nao wahandisi David Ngunda na Irene Makava wamepongeza mafunzo hayo huku wakiamini kwamba wanakwenda kufanyia kazi namna ya kuwasilisha na kuwafikia wanaowalenga ili waweze kunufaika na miradi yao.
Nilichonufaika hasa katika mafunzo, nimepata mafunzo ya ujasiriamali na ubunifu. Ukiangalia sisi mainjinia mara nyingi huwa tunasoma lakini hatujui ni jinsi gani ya kuwasilisha either product zetu au vile vitu ambavyo tunajifunza, ni jinsi gani ya kuviwakilisha in terms of marketing kwa watu. Katika hii partnership walioifanya Ceres Foundation, wamenifanya niweze kujua ni jinsi gani ya kuweza kuwasilisha na kuwafikia watu ili niweze kunufaika na hiki kitu ambacho nimesoma katika ujasiriamali na ubunifu.
Na mimi katika sehemu hiyo nimeweza kuwakilisha baadhi ya projects ambazo nilikuwa nazo na pia kushirikiana na vijana wenzangu katika kuwa inspire katika tasnia shughuli ya kihandisi na pia katika ubunifu, na ndio lengo langu kubwa la kuja kushiriki hapa. Pia kuwaasa wahandisi wengine hasa ambao wako registered na ERB, semina hii ilitoa PDUs 24 na ninawaasa wahandisi wenzangu ambao wana muda waje kushiriki semina kama hizi za kibunifu ili kuweza kuongeza tija katika kazi ambazo wanazifanya katika maendeleo ya taifa letu. Na mimi nilikuwa na project ya samaki. Project yangu ilikuwa ni project ya kuchakata samaki ambayo inaongeza thamani katika kitoweo na pia katika rasilimali nyama katika taifa letu.
Pia wahandisi hao wameonyesha hofu ya matumizi ya akili bandia AI kuchukua baadhi ya fursa na kuzifanyia kazi kwa mafanikio makubwa. Hivyo wameshauri wahandisi wenzao waongeze bidii katika bunifu ili waweze kupambana na akili bandia katika fursa zilizopo.
Wakumbuke pia kuna kitu inaitwa AI, Artificial Intelligence, kimekuja, inachukua baadhi ya fursa ambazo zipo katika jamii yetu, lakini sisi tunatakiwa tupambane kama wahandisi kuielewa AI ni kitu gani na tutumie AI kama fursa moja wapo ya kutusaidia sisi kufanya majukumu yetu kikamilifu na kuongeza ubunifu zaidi katika kila kitu tunachokifanya.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.